Hapa ndo kwa Mama Sharon.
Hapa ndo kwa Mama Sharon. Sasa unajua hapa ndo nyumba mpya imejengwa.
Hiyo ya zamani ilikuwa wapi?
Huko chini penye tumetoka. Oh, si unaona tulikuwa wamekuwa wamebomoa huko chini.
Oh, kwa hiyo hapa ilikuwa tu ni kahawa na mahindi.
Na mahindi hapa hii shamba ilikuwa imekodishwa. Lakini sasa unajua ile pesa imeregeshwa ndo amejenga nyumba unaona mpya.
Lakini ila mahindi yalikuwa yashavunwa sasa wakirejesha pesa.
Yeah.
Na huko kwani mnavuna mahindi mapema? Mmevuna mahindi, hii mahindi ilipandwa mwaka huu?
Msimu umefika tayari, walikuwa wamepanda Januari.
Ah. Haya basi, kama ulivyosikia tumepiga piga hapa gumzo na Kangwana mwenyewe. Ni yeye ndiye ambaye ametufanya tumefika hapa ili kupata kisa halisi cha Mama Sharon pamoja na familia yake, ambapo maisha ya uchochole yalimfanya kushindwa kumpeleka mwanaye shule, huku pia wakiishi nyumba ndogo na familia kubwa na kuishi tu hivyo. Lakini sasa tunaona hapa mambo ama mandhari ni tofauti kabisa. Kuko namna gani? Tusikie mengi zaidi. Karibu ndani ya jamii yetu, Uchungu wa Mwana. Mi nasema leo ni mama Enaeli Luseno, karibu. Kuna hadithi ambayo ilifanywa kwenye mtandao wa kijamii unaojulikana kama Kangwana Media, ambapo binti wa darasa la 8 alifanya vizuri mtihani wake na akapata alama nzuri zaidi ya 300, ila kutokana na maisha hakuweza kujiunga kidato cha kwanza. Hali hiyo ilimfanya hata kupatwa na msongo wa mawazo kiasi kwamba akaanza kuathirika hata afya yake ya kiakili. Baada ya hadithi ile, basi Wasamaria wema na wahisani wakajitokeza, yule binti akaweza kujiunga kwenye kidato cha kwanza. Ni kutokana na hadithi hiyo ambapo mengi mazuri yalijitokeza, na ndiposa tuko hapa Kangwana mwenyewe atuambie mambo yalikwenda namna gani. Vipi bwana Kangwana?
Uko salama?
Kangwana sivyo?
Kangwana, mimi nipo salama.
Vipi bwana, unaendelea namna gani?
Muda umeendaenda tangu ufike hapa tena Kisii.
Tumerudi tena.
Karibu tena.
Na haswa hii hadithi ambayo uliiweka, ulirusha kwenye mtandao wako, ndio ambayo imetusukuma kufunga virago hadi hapa Kisii. Hebu tuambie, mbali sasa na kwamba yule binti aliingia shuleni, mengi gani haya ambayo yalijitokeza kutokana na hii hadithi?
Asante. Asante. Baada ya Sharon kuingia shuleni pale kwenye shule ya Mount Olives kwa kaunti ya Busia, ni kuwa wapo wahisani pia walikuwa wamejitokeza hapa na pale, alafu baadaye unajua tumepata wameweka pesa hapa na pale, ndio maana tumejenga nyumba hapa, kwa sababu tulikuwa tunaangazia jinsi nyumba ilikuwa inaonekana. Ilikuwa kidogo tu imezeeka, kwa hiyo labda baada ya wale watu kuangazia vizuri, wakasema si vyema watu wakae pale kwa ile nyumba, kwa sababu ni watu wanne na mama ni watakuwa watano. Wakasema wacha tujaribu kuchanga pesa angalau tusimame na familia.
Ilikuwa tu ni kuzeeka ama ilikuwa nyumba ndogo ama ilikuwa vipi? Unajua nyumba inaweza zeeka lakini bado ikawa kwenye hali bora tu.
Ilikuwa imezeeka, kisha baadaye hali ilikuwa mbaya kwa sababu wakati ni mvua ilikuwa inanyesha, maji yalikuwa yanaingia kwa nyumba. Naam.
Na sasa kama ni familia ya watu watano, ile nyumba ilikuwa na nafasi ya kuwatosha ama pia ilikuwa ni nafasi kidogo?
Siwezi sema kuwa ilikuwa inawatosha kwa sababu wengine walikuwa wanalala chini pia kwenye sebuleni. Kwa hiyo haikuwa inawatosha. Naam.
Na hii familia ya watu watano, je, ni watoto wa kike peke yao na watoto wa kiume ama inakuwa namna gani? Hebu tueleze kidogo Kangwana, maanake unaifahamu hii familia.
Naam, ina watoto wanne. Kijana ni mmoja yuko darasa la 6, kisha baadaye mabinti ni watatu. Kuna mmoja hapo kidato cha kwanza ya Busia, mwingine kidato cha pili na mwingine kidato cha 4. Naam.
Wewe mwenyewe kama Kangwana uliona vipi ile hali? Kwa sababu naelewa kwamba kuna watu wengi ambao nyumba zao pengine labda ni kidogo ama imechakaa, lakini mtu anasema kwamba wanaweza ishi hapo, ama anaweza mwenyewe kujimudu na kujijengea nyumba kubwa itakayomtosheleza na familia yake. Mbona basi ukaona hawa wahisani nini kiliwagusa, na wewe mwenyewe kama Kangwana ukaona kwamba lazima tujifunge mshipi, kila mtu atoe kile alichonacho, angalau nyumba ambayo inajengwa hapa, nyumba yetu iendelee kujengwa, ama wawe na nyumba kama hii?
Asante. Baada ya kufanya ile hadithi, kusimulia vizuri kabisa kile kisa kizima, ni kuwa tulikuta familia ina mawazo mengi kabisa, kwa sababu hata baba ya huyo msichana Sharon na baba wa watoto ni miaka miwili hivi sasa hajaonekana nyumbani. Kwa hiyo jukumu limesalia kwa mama, na unajua mimi ni mtu ambaye nimelelewa kwenye mazingira ambayo naelewa kipi kinaendelea kwenye jamii. Labda kama ni kuenda shule nikiwa nimekanyaga chini pia nimeenda. Kwa hiyo lile jambo lilikuwa limenigusa mno sana. Kwa hiyo pia wale watu ambao walikuwa wametazama ile hadithi waliguswa sana, kwa sababu yule mtoto alikuwa na msongo wa mawazo mno.
Kwa sababu walikuwa wameona hapa na pale. Pia mama nilipokuwa nafanya ile story kuangalia hata penye analima amekodisha ndo achukua watoto shuleni, lile jambo lilikuwa linauma sana. Naam.
Amekodisha na maisha vipi? Shamba ni lake, amekodishia watu ama anakodisha shamba alime apate pesa?
Shamba lake alikuwa amekodisha kwa watu ndo apate pesa achukulie watoto hawa shuleni.
Oh, kwa hiyo alikuwa amekodishia watu na mwenyewe hana pa kulima, kutafuta watu wake chakula.
Naam, hata tulipokuwa tunaangazia mazao ni kuwa tuliona mavuno yake hayakuwa mengi mno wakati huo. Naam.
Kuna kitu umesema kwamba baba wa watoto hawa miaka 2 hajulikani alipo. Hapo mwanzo alikuwa anaishi pamoja na labda pengine ulijaribu kufuatilia kwamba nini kilifanya kwamba huyu baba haonekani kwa huo muda.
Wakati nilikuwa nafanya ile hadithi, mama nilimuuliza kuwa je, hapa nyumbani wewe ndio unajukumika tu? Akasema ndio, kwa sababu huyu baba wao awali alikuwa ameishi hapa, lakini miaka 2 hivi sasa hajaionekana, na hata wanajua tu yupo Nakuru, lakini hawajui sehemu alipo kwa sababu simu hata hapigi. Maybe akipiganga simu alikuwa ananielezea anatumia simu ya mtu, kwa hiyo tena mara nyingine kumtafuta inaweza kuwa shida. Mara ya mwisho alipokuja hapa nyumbani ni mwaka jana tu, akapotea tena. Lakini alipofika hapa niliuliza mama, je, iwapo yeye alikuwa anaangazia watoto, unajua wanafaa kwenda shule pia, alikuwa anaona wanafaa kulipiwa karo, akasema hakuwa anajukumika kitu chochote.
Haya basi, mtazamaji, ni mambo haya. Tunajua kwamba kuna mchakato wa kutafuta maisha, lakini kama baba ama kichwa cha nyumba unapoenda pale nje kutafuta maisha, jamani, jua umeacha familia, si unaenda tu kule unapotea. Hata kama mambo hayajaenda vizuri, ni vyema kuwasiliana na watu wako wa nyumbani, kujieleza hali ilivyo namna gani, na kujaribu kumwondolea mwenzako mawazo. Jaribu kufikiria sasa, hili boma tuliposimama hapa, miaka 2 baba hajulikani alipo, kwamba anafanya kazi gani, huenda pia kipato chake hakionekani. Wacha tusikie pia zaidi kwa mkewe ama mama wa hili boma atueleze uhalisia wa mambo iko namna gani. Hii nyumba kwanza, hebu tuambie Mama Sharon, naona nyumba nzuri sana maridadi. Ni wewe ndiye ambaye umesimamia ujenzi wa hii nyumba ama namna gani?
Hapana, si mimi, ni watu ambao wamenisaidia.
Ilikuwa namna gani?
Ilikuwa hivi sasa, mimi niko na watoto wanne. Mtoto wa kwanza ako form 4, wa pili ako form 2. Huyu wa tatu ndiye alikuwa hajaingia shule. Sasa nilikuwa natafuta usaidizi, ndio nikapata Kangwana Media, nikamwambia shida zangu, ndio akasini, akaanza hii mambo ya nini ya ujenzi, akaweka kwa nini, alafu watu wakaanza kusaidia kidogo kidogo.
Kwa ni mbona Mama Sharon ukahitaji usaidizi? Inakuwa vipi? Kwa sababu naelewa kwamba ukitia bidii wewe mwenyewe labda pengine ungeweza jenga nyumba kama hii. Ilikuwa vipi kwamba ikafika mahali ukahitaji watu wa kukusaidia kujenga hii nyumba yako?
Sasa ilikuwa huu mwaka, sinaona nimelemewa, watoto watatu wako secondary school, huyu bado alikuwa hajaingia huyu watatu. Sasa nikalemewa, sina msaada wowote, ni peke yangu mimi. Mzee niko naye lakini alienda hajawahi kuja miaka 2 na simu hana. Sasa nikashindwa nitafanya nini, na watoto ni werevu wanataka kwenda shule.
Umesema vizuri kwamba mzee alienda simu hana. Ni kwamba simu hana ama hamjui mahali alipo ama inakuwa namna gani?
Tunajua mahali aliko, lakini yeye mwenyewe hana simu. Akitaka kuongea na sisi anaomba tu simu anaongea, lakini sisi tukitaka kumtafuta hatumpati mpaka yeye mwenyewe apige simu.
Yuko wapi na anafanya nini?
Hata huko hatujui anafanya kazi gani, ako Naivasha.
Na kama mzee yuko Naivasha na hata kama hujui kwamba anafanya kazi gani, toka ameenda miaka 2 anatuma usaidizi wowote nyumbani?
Hajawahi tuma. Hajawahi tuma, ndio maana nikaona wacha nitafute usaidizi.
Kama mama, hebu niambie hizi namna gani? Kwa sababu nyumba ama familia ni mume na mke. Jukumu la ulezi ni la mume na mke.
Okay.
Huyu mume wako ameenda miaka 2, mnajua yuko Naivasha, lakini hakuna usaidizi wowote, na akitaka kuongea na nyinyi ni mpaka yeye apige. Manake nyinyi hamwezi kumpata. Unachukulia vipi hilo jambo kama mama?
Inakuwa ngumu sababu niko na watoto, hata chakula hakuna, wanataka kwenda shule na sina nitafanya nini.
Mbona usichukue jukumu la kwenda kumfuata huko Naivasha?
Sasa huko hata Naivasha mimi mwenyewe sijui huko mahali anakaa. Hata hiyo fare ya kwenda huko sina.
Miaka 2 hajawahi rudi kabisa nyumbani? Hajawahi rudi kabisa nyumbani?
Alikuja mwaka jana, sasa hii anaelekea kumaliza mwaka. Alikuja Novemba na akaenda, alikuja vile alikuwa na akaenda.
Alivyokuja huku muuliza, haya utuambie umetoka wapi?
Toka umeenda tumekaa, umekuja, unaishi wapi, unafanya nini? Maswali kama hayo nafikiri ni muhimu sana na ni lazima mama utamuuliza mume wako.
Nilimuulizia, aliniambia pala hakuna kibarua, ni kupangaisha tu. Sasa nikashindwa nitafanya nini.
Na sasa yeye mwenyewe, unajua najaribu kufikiria kama mama, kwa sababu mimi ni mama. Najiuliza, yani unajua hata ukilala unajiuliza, kwani huyu mume ananifikiria nini? Niko peke yangu kwenye hii nyumba ama niko na mume? Kwa nini yani uchukue jukumu lote la ulezi, ama ulikuwa unafanya hata kama hajatoka hapa nyumbani bado?
Hata kama alikuwa hapa mimi nilikuwa nashughulika. Nilikuwa nafanya vibarua, nalisha watoto na walipia school fees. Lakini saa hii nimelemewa.
Kama toka alivyokuwa hapa nyumbani ulikuwa unashughulika kulipia watoto, nini kimefanya kwamba sasa hivi umelemewa? Ni maisha yamebadilika? Ni nini kimefanywa hasa? Ikifikia mtu wa tatu ukashindwa kumpeleka shule, na unasema kwamba toka mume wako akiwa hapa ulikuwa unashughulika bado wewe mwenyewe.
So unaona hapo nyuma walikuwa primary school, saa hii wameenda secondary school, high school. Ndio maana sasa mzigo umekuwa mkubwa.
Na wewe unafanyanga nini kupata hiyo kidogo kidogo ya kupeleka shuleni kwa watoto?
Nalimia watu halafu nachuna chai. Tena ilinibidi nikakodisha shamba, ndio nikalipia huyu mwingine ako form 2, ako high school.
Sasa mzee alienda karudi, akaja, alikaa siku ngapi alivyokuja baada ya kumaliza mwaka?
Hapa alikaa nini? Alikaa wiki moja na akaenda.
Na akasema kwa kuna kazi na anarudi tena huko.
Akaenda huko. Si naona sasa hapa ameona sasa mzigo umekuwa mkubwa, afadhali aende huko ajifiche, vile mimi nafikiria sasa.
Kwa unaona ni kana kwamba ametoroka.
Kama ametoroka vile nafikiria sasa.
Na akirudi utamkaribisha tu vile ulimkaribisha hiyo wakati mwingine, ama utafanya nini?
Sasa akirudi siwezi kataa kumkaribisha sababu si niko kwao. Tamkaribisha, lakini sasa amenifundisha. Na siwezi ondoka hapa na watoto wamekuwa wakubwa, sasa nitaenda wapi na hawa watoto?
Mtazamaji, nafikiri msemo wa mamake Sharon ni msemo wa wengi wanawake ambao wanagandamizwa. Mimi nitasema hivi kwa sababu familia ni baba na mama na ni wazazi kuwajibika. Mume ukiwa kichwa cha nyumba unafaa kubeba jukumu la familia yako, mkeo ni msaidizi. Inapofika mahali mume unaacha jukumu lako na wachia lote mkeo, alafu mbaya zaidi ni kana kwamba unatoroka, unahepa, unakwenda. Maanake unakokwenda huko, sidhani kama ungetafuta hata ile simu ile bonyeza ushinde 1000 ungeshindwa kuwa nayo uwasiliane na familia yako, eti mpaka wewe upige uongee na jamii, na jamii hawawezi kukupata wewe, wala hawajui uko wapi, unachofanya ni nini, na hakuna chochote unachotuma nyumbani. Nadhani kwamba hapa bado tunahitaji kufanya mengi ya kuwatia nguvu wanawake, hususan wanaoishi maeneo ya mashinani, ili kwamba tujiinue na kujitia nguvu na kujenga familia zetu, hata kama hawa waume hawatachukua jukumu, japo inafaa mwanamume kuchukua jukumu lake. Najaribu kufikiria na kuvaa kiatu chake Mama Sharon. Na Mama Sharon, nikurudi kwako nikuulize, wakati ambapo anakupigia simu huwa anakuambia nini?
Si anatusalimia tu. Naulizia hali ya watoto. Tukimwambia si utume pesa anasema sina.
Ama usiende mbali, tunarejea baada ya mwendo si mrefu, tuendelee na simulizi zaidi, Uchungu wa Mwana. Nasema leo ajuaye ni mama.
Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Asante sana kuendelea kutizama runinga ya MBCI, makala Jamii Yetu, Uchungu wa Mwana ndicho ambacho tunaangazia siku ya leo. Kama ndo kwanza umefungulia runinga yako, basi leo tuko hapa Kisii ambapo tunasikia simulizi la mamake Sharon ambaye kutokana na ukubana na maisha ilimfanya kwamba akashindwa kupeleka mwanae shule. Nakumbuka kwamba ana mume, lakini kama hana mume, manake huyu mume yuko ila ni kama hayumo. Kwa namna gani? Endelea katika sehemu ya pili, Uchungu wa Mwana. Leo nasema ni mama anayeujua. Na sasa hivi unavyojengewa nyumba unajisikia namna gani?
Ai, nafurahi, nimefurahi sana, nashukuru Mungu. Nimeona mkono wa Bwana. Yaani nimeona mkono wa Bwana kusema ukweli. Mahali nimefikia nimeona Bwana. Nimepata nyumba nzuri sasa taraa na watoto wangu. Hata yeye akija si ataipika sana.
Kama atakuja.
Hajui kama kuna nyumba inajengwa.
Hakuna kitu anajua.
Ehe.
Matui. Utajuaje sasa kama apigi simu? Sasa utamwambia nini kama ashughuliki na huku?
Mhm. Mm. Huyu mume wako umekaa naye kwa miaka mingapi?
Miaka ni mingi, tangia 2003 ni mingi, ni mingi.
Mm. Mm. Na watoto wanasema vipi? Unajua watoto hawa ni watu wakubwa, wanaona kile kinachoendelea, wanasema namna gani?
Watoto sasa, yaani wanaona tu mama ndiye anang'ang'ana na maisha yetu. Na huku mbele ni wazazi walikuwa wananisaidia, sasa wakashaenda, wakakufa.
Mhm. Mhm.
Sasa ikabaki peke yangu, ndio mzigo sasa ukanilemea kabisa.
Oh, wazazi walipokuwa hai ilikuwa ni afadhali, wazazi wa mume wako.
Walikuwa wananisaidia.
Ehe. Hii shamba ambayo unajengewa nyumba ni ilikuwa ya kununua ama ni ile ya familia?
Hii ni ya familia.
Mhm. Wakati nimeambiwa na Kangwana kwamba ulikuwa umekodisha hii shamba na ukapewa pesa ndio uweze kupeleka watoto shule, kwa hiyo usingeweza kujenga, na ni baada ya Msamaria Mwema kurudisha zile hela ndo ukaweza kumiliki tena hii shamba. Wakati ulikuwa umekodisha, sasa shamba inalimwa, wewe ulikuwa unatoa wapi chakula cha watoto?
Sinaenda kwa nalimia watu ndio napata chakula. Ingine napeleka shule kidogo, ingine nanunua chakula. Hata kuna pesa ingine nilichukua kwa chama sijamaliza kulipa sababu ya nini hawa watoto sasa.
Mhm. O, chama ya kukopesha ama chama ya wamama?
Ya kukopesha tu.
Ehe. Ulichukua shilingi ngapi?
Ilikuwa 25,000. Huyu mwenye ako form 2 alipita akasema mimi siwezi enda day school, nataka niende night school. Sasa nikashindwa nitafanya nini? Na marks alikuwa nao ni nzuri. Sasa nikasema wacha niende tu, niende nikope kwa wamama. Angalau vile huyu ameenda ataweza tuma kidogo kidogo ndio tumalizie. Hakutuma hata kidogo. Sasa hiyo ninaendelea kurudisha interest, lakini pesa iko hapo. Haijatolewa.
Mhm. Mm.
Sasa ndio nilishindwa kuenda kuchukua ingine, nipeleke huyu mwingine. Huyu wa tatu tumpeleke.
Oh, Sharon, kwa sababu tayari ulikuwa na deni.
Nikashindwa sasa, ndio maana kakaa acha enda shule.
Mhm. Sharon alipata alama ngapi?
Alikuwa na alama 316.
Ni watu werevu sana.
Uko mgonjwa bado ama sasa hivi angalau umepata nafuu ya kurejea shuleni?
Nimepata nafuu kidogo.
Unaweza rejea shuleni?
Ndio.
Ungependa uende shule gani usomee pale?
Nyanjwa Adventist.
Nyanchwa Adventist. Haya, uko na ndoto gani maishani mwako, Sharon? Ukimaliza masomo yako ungependa uwe nani, ama ungependa ukuwe na kitu gani? Ungependa ukuwe labda daktari, mwalimu, ungependa ukuwe
Hakimu. Ningependa nikiwa hakimu.
Mama Sharon, umeniambia kwamba wakati wazazi wa mume wako walikuwa hai, walikuwa wanakusaidia kidogo na kushika mkono, na kifo chao kimefanya kwamba maisha yako yamekuwa magumu. Lakini kwani mume wako hana ndugu zake, shemeji zako wako wapi?
Wako wanne, walikuwa watano, mmoja akafa, sasa wakabaki wanne. Yeye ndio wa pili. Sasa hawa wawili ni wadogo. Huyo mwingine achaoa na huyo mwingine ako na bibi na watoto watatu, na huyo mkubwa ako na watoto watano. Unaona sasa kila mtu anang'ang'ana maisha yake.
Na yule ambaye anajenga hii nyumba ndio pia alitoa pesa ya kurudisha shamba? Mm. Japo hatutamtaja jina, unamwambia vipi yule ambaye amejitolea kuhakikisha kwamba unapata nyumba nzuri na shamba lako umelirudisha? Sasa utalima chakula cha watoto, utalima mboga, unaona? Licha kwamba utafanyia tu kazi, lakini pia wewe utakuwa unafanya shughuli zako hapa. Unamwambia vipi?
Nasema nashukuru kwa kuwa amenisaidia, amenitoa mbali. Mungu ambariki, na wale wengine wataweza kunisaidia waweze kunisaidia. Mungu ambariki mahali alipo sasa, anasikiliza ama anaona hii, namshukuru sana.
Mhm. Ama utarudi kukodisha tena ile shamba?
Siwezi, ai siwezi.
Mm. Ehe. Utalima chakula cha watoto sasa. Labda pengine Kangwana, ulifanya vizuri kwamba kupitia hadithi ile sasa yule Sharon amepata msaada, ameingia shuleni na pia nyumba sasa inajengwa, watakuwa na nyumba nzuri yenye nafasi ambayo pia inatosha jamii ya watu watano. Hebu tuambie hii nyumba inakadiria kiasi gani na hizi hela zinatoka wapi? Pengine we Kangwana unatoka kwenye mfuko wako, kwenye akaunti yako umeamua kusimamia huu ujenzi ama namna gani?
Nyumba hii imechukua kama 70,000 kwa sababu mama hakuwa hata na miti ambayo ingetumika hapa kwenye ujenzi. Mabati yenyewe ilichukua kama 40,000 inaelekea 30, kwa sababu mabati 35 hapa.
Kwa hiyo ni nyumba kama ya vyumba vingapi hivi?
Vinne.
Mhm.
Kwa hiyo alafu pia unajua tumekuwa nikishughulikia Wale watu ambao wanafanya kazi hapa kwa ujumla tangu ianze mpaka hivi sasa. Kwa hiyo nashukuru sana, sio mimi nimetoa mfuko wangu, lakini nashukuru yule ambaye Mungu ameamua kumtumia abariki hii familia, angalau alete sura mpya hapa. Kuna mfadhili mmoja ambaye hapendi sana kutajwa, lakini tumshukuru pia kwa sababu amefanya kazi nzuri sana.
Wanasema kwamba jamani, sadaka inatolewa sirini, usiitangaze waziwazi ndio upate thawabu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni mfadhili mmoja ambaye aliguswa akasema kwamba nataka niboreshe maisha ya huyu mama.
Yeah, ni mmoja ambaye ameshughulikia nyumba hii mpaka imeisha, alafu pia aliweza kurejesha zile pesa ambazo mama alikuwa amekodisha shamba. Kwa hii sasa hivi tunavyozungumza, hii shamba ili shamba lilikuwa limekodishwa miaka 3. Hapa angejenga nyumba kwa sababu miaka 3 angesubiri ishe, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Aha.
Kuna shamba ambalo nilikuonyesha huko chini pia, na hapa pesa tuliweza kuregesha. Kwa hiyo sasa hivi ni shamba mama atachukua tu, hata hapa unajua anaweza weka hata sukuma nini, atasaidika pia.
Kwa maanisha hii ili shamba mahali tuliposimama panapojengwa hakuwa anaweza fanya chochote kwa sababu alikuwa ashapewa pesa ametumia, na kuna mtu alikuwa anatumia ili shamba.
Naam.
Ndiye ambaye amepanda haya majani chai ama haya majani chai ilikuwa ya mama?
Yalikuwa mama alikuwa ameweka mahindi.
Ah, mbali na majani chai.
Naam.
Oh, unaona kuna miti ya mahindi kuonyesha kwamba kulikuwa kuna mahindi ndani.
Naam.
Ehe. Na vipi Sharon kurejea shule? Ni mfadhili huyo huyo alijenga nyumba ama ni mfadhili tofauti?
Sharon kurejea shule ni mfadhili tofauti. Baada ya kuweka ile clip kwenye status, kuna jamaa ambaye alishare pia kwenda kwa mmojawapo ya watu ambao wanashughulikia jinsia ya kike, masuala ya jinsia ya kike, anaitwa Judy Oricho. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, kisha baadaye akaniambia nimpatie maelezo zaidi kuhusiana na Sharon. Baada ya kumpatia maelezo, aliweza kutuchukua kwa kuna mojawapo ya organization inaitwa The Harvest of Hope of Africa. Kwa hiyo wao ndo walishughulikia pale Busia wakiongozwa na Frederick Munuku. Naam. Ako na shule pale. Sharon ako pale hivi sasa, na aliniambia atapata sasa ufadhili wa miaka 4 mpaka amalize masomo yake ya shule ya upili, kwa sababu ana wanafunzi wengi pale pia.
Aha.
Naam.
Kuna wale ambao wanadhani ya kwamba mtu unapofanya kitu alafu wahisani wema wajitokeze kumsaidia yule muhitaji, wanasema huyu bwana anakulia hapo, hii haiwezekani kwamba eti huyu asaidike tu, yeye kuna vile anakula.
Naam.
Ndivyo ilivyo Kangwana ama kwako ni tofauti?
Mimi mwenyewe ni kuwa ni tofauti naweza sema, kwa sababu hata nambari ambayo nikifanya video siweki hata nambari yangu pale, naiweka nambari ya mama peke yake pale. Kisha baadaye huyu mwenye anashughulikia nyumba hapa namwambia kitu fulani, nampigia hesabu, naenda mpaka kwa duka, anatuma pesa kwa nini, namalizana.
Aha, mnamaliza, si kwamba tunashika pesa moja kwa moja. Hii ni kuhakikisha kwamba kuna ile uwazi katika ule msaada unapotolewa, sivyo?
Sichukui. Naam, lakini unajua pia sio vizuri unapochukua msaada wa mtu. Unajua hata wewe hautakuwa unapokea zile baraka. Naam.
Nafikiri ili mtazamaji anafaa alisikie sana, kwa sababu nadhani kuna wale ambao wanatumia sana hiyo nafasi ya wale wahitaji katika jamii, wanasema kwamba kuna wahitaji kweli.
Naam.
Ukiangalia kabisa kuna uhitaji, lakini ule msaada haunufaishi yule mhitaji halisi, unazidi kujaza tumbo la yule mwenye kitu.
Naam. Kweli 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 kabisa.
Ehe.
Lakini tu sisi kama jamii, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sana na imani tu ipo siku. Mimi nasemanga tu ipo siku. Na imani tutaendelea kusonga hapa na pale. Tujaribu kuleta sura mpya kwenye jamii. Angalau nasema Mungu anaweza tumia mfuko wako kubariki mtu mwingine, au mtu mwingine anaweza kutumia wewe ubariki familia.
Wewe utumike kama daraja, sio?
Utumike tu kama daraja.
Aha. Naamini kwamba Mungu atakubariki sana kwa kile ambacho umekifanya ili kwamba familia ya umesema ni Salome?
Sharon.
Sharon, familia ya Sharon waweze kujisikia afueni kwamba sasa mwanao ameenda shule na wanaishi mahali pazuri. Kila wanapolala watakumbuka kwamba Kangwana, hata kama si imetoka kwako moja kwa moja, lakini wewe ndio umekuwa daraja la wao kupata hii baraka.
Naam.
Ila Kangwana, najua kwamba wewe unahitajika kuingia chuo kwenda kusomea mambo, kuboresha zaidi taaluma yako ya wanahabari.
Naam. Naam.
Na kuna wakati ulikuwa unachangisha pesa, lakini sasa umehamia kuchangishia wengine hela. Vipi wewe ushajitosheleza ama inakuwa vipi bwana?
Ndio maswali.
Ama ni ile kusema kwamba tanguliza mwingine ujisahau kwanza?
Ndio maswali wengi wanajiuliza hivyo. Lakini unajua sisi tunajaribu kuendelea pia kumshukuru. Nilipata mtu ananiuliza like, wewe unajengea mtu nyumba Yako umejenga? Ni swali gumu ukiangazia pale na ujue, lakini tunajaribu kuona sisi pia ni binadamu, hata kama ni mitandao ya kijamii unaambiwa kukwepa zile comments lakini inauma sana.
Ehe.
Wacha tu niseme bado sijamaliza, kwa sababu unajua pale kusomea miaka 3 ni kama inahitajika upate zaidi ya 300,000 na hivi sasa tumefika 100,000, lakini mimi bado kuna ule moyo wa kuona kama nimefanya story na mtu ameamua kusaidia, mbona nichukue ama nikule ile pesa yenye imekuja kwa familia, wacha tu isaidie yenyewe. Mungu, unajua inasemekana hivi, Mungu hubariki mtu kulingana na wakati wake. Labda hii ni wakati wake ukifika.
Wakati wa Mungu ukifika.
Labda hii ni wakati, huu ni wakati wa kina Sharon, wakati wangu pia upo. Naam.
Sasa Mama Sharon, ndo hivi Mungu amekusaidia, umepata nyumba, umepata mfadhili, amepeleka Sharon shule, umebaki na mwingine mdogo, sio eh?
Yeah, kuna mwingine ako grade 6.
Eh. Ehe. Unaona vipi kwamba maisha sasa yameanza unaona kwamba maisha yataendelea kwa mazuri ama unaona namna gani yani? Hebu tuambie vile unavyoona huko mbele.
Aya. Kwa sasa naona maisha yangu imebadilika. Yanaendelea kuwa mzuri. Imebadilika sana. Hata nilikuwa na mawazo mengi lakini sasa naona yamepungua.
Mimi niseme nini jamani? Umesikia mwenyewe hadithi ya mamake Sharon, jinsi ambavyo amepitia magumu. Ana mume lakini kama hana mume manake haonekani aliko, yeye kaenda zake huko, hawajui kwamba kweli hakuna kibarua ama hakuna. Na kama kuna kibarua, mbona ukae mahali mwaka miaka haurudi nyumbani? Unaishi vipi? Unakula vipi? Si hicho kidogo uje utumie ama ule na watoto wako wakuone hapo, kuone kwamba baba kweli anajaribu kutafuta kibarua lakini imeshindikana, kuliko wakati ambapo pia we mwenyewe hauonekani. Na hapo ndio nadhihirisha wazo, wanasema hivi, uchungu wa mwana aujuae. Mi nitasema mama. Kwa sababu tukisema mzazi hapa, mzazi ni baba na mama, ila hapa mama ndiye ambaye amebeba mzigo wote, na yeye anasema kwamba hawezi toka jamani, mume kaenda ndio, akirudi sawa atakuja bado, manake hapa ni kwao, ni kwenye shamba la urithi wa mume wake, hatoki. Ana watoto wa kuangalia, lazima angalie hawa watoto, hakikisha kwamba kesho yao iko bora, na kesho watoto hawa kuwa bora ni kupata elimu. Elimu ndio urithi, na baba wa nyumba haonekani. Mama akasema mimi nitajifunga kibwebwe. Ndo anasema kwamba wakati mwingine eti watoto wakiwa wakubwa huwa wanatunza mama kuliko baba. Jiulize baba, wakati ulipokuwa na nguvu ulichukua jukumu lako kama baba, ama basi uliwatelekeza? Kama uliwatelekeza, unatarajia kuangalie vipi? Haya basi utavuna unachokipanda. Na ndio maana mama unakuta kwamba wanamtunza zaidi, manake alilia nao, akalala nao njaa, akalala nao chini, akakisha kwamba wameenda shule, mama akafanya vibarua, watarajia nini? ENAELI LUSENO kutoka hapa Kisii, uchungu wa mwana aujuae mama. Hadi juma lijalo, kwa heri.
Yetu,